Eh bwana, ni muda wa lunch time tena, muda wa chakula cha mchana.
Muda wa lunch time imekuwa kama barabara ya Morogoro Road.
Eh. Cut. Eh bwana, ni wakati wa chakula cha mchana na
Au usitufundishe kukati.
bwana, noma sana.
Twende wakati wa lunch ya.
Haya, ni wakati wa chakula cha mchana.
Ndio.
Watu wameenda kula kama kawaida.
Yes.
Mashine zimeacha kuunguruma, kuna kautulivu fulani hivi kwa sababu zile grinding hazipo tena.
Yes.
Wakirudi zitarudi.
Zitarudi.
Kwa hiyo huu ndo ule muda ambao kidogo tunapiga story mbili tatu.
Aya, mbili tatu, yes.
Yeah.
Mambo poa lakini.
Fresh.
Niambie.
Wewe
Fresh. Unataka kuanzia wapi?
nilikuuliza swali. Kwambia hivi, wewe ulienda Japan 99. Ulivyofika kule ukamkuta mchora katuni mwenzako anaishi kwenye villa moja. Ikaspark conversation kwenye kichwa chako. Ukawa unajiuliza ugumu wake wa kazi yake anapopata zile solution, idea.
Kupata idea. Yani issue ya utajiri ni jambo jingine
Jengo lingine, lakini pia na lenyewe lilikuja.
lile kuja of course.
Lakini kilichokuumiza kichwa ilikuwa ni anapataje idea.
Kwenye mazingira ya nchi kama yao ambayo haina siasa zake zilivyo, alafu unajua matatizo yao sio mengi sana ukilinganisha na matatizo yetu sisi.
Siasa zike. Yes. Sawa. Sasa kwenye msingi huo, kwa maana ya kwamba kwenda mahali fulani kuona mwenzako ambaye labda mnafanana mnachofanya, watu wetu huwa wakisafiri huko nje huwa hawashtuliwi, wanaona mifumo ya nchi nyingine inayofanya kazi, huwa haiwashtui kwamba ni azime 1 2 3 kwa ajili ya mifumo ya nyumbani.
Yeah. Mi naamini wanashtuka na wanajifunza na wanakasirika. Kwa sababu unajua pia tukisema hawajifunzi, hawaji, hawaoni, unajua pia sidhani kama tutakuwa tunatenda haki, kwa sababu kama vile huoni kinachofanyika, unajua, kwa sababu tunatamani vitu vitokee pop, pop, pop. Lakini ukweli ni kwamba vitu vinafanyika kwa spidi gani, kwa kiwango gani, hilo nalo ni jambo jingine, lakini vitu vinafanyika na changes zinatokea.
Okay.
Zinatokea kwa spidi gani, inawezekana, umeelewa eh? Hilo nalo ni jambo jingine, lakini vitu vinafanya nini? Vinafanyika. Inaweza isiwe vile, ingawa matarajio yetu sisi ambao tuko nje ya mchezo wa draft ni kuona kete fulani inasukumwa. Mbona kete ile pale iko wazi ile?
Yes, yeah.
Kwani usipush ile? Umeona? Sasa pengine kila mmoja anaweza akawa na sababu zake. Kuna ambao wakirudi huku dude wanaolihudumia, wanaolifanyia kazi ni kubwa sana. Unajua sisi kwenye fine art kuna kitu kinaitwa perspective. Ni neno la Kiingereza, lakini msingi wake ni perspective, maana yake ni mtazamo, namna unavyoona. Sasa kwenye hii nadharia ya perspective, ukisimama sehemu alafu nyumba ikawa mbali sana, unaiona ndogo sana, kama vile ambavyo leo jua mchana huwezi kuliangalia kwa sababu ya ukali wake, lakini jioni unaweza kuliona ukubwa wake ni kama shilingi.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni duara ambalo linaingia kwenye uoni wako. Yaani maana yake ni kwamba linakuwa liko kama unaliona kama hili hapa, na unaweza kuongeza na vitu vingine na bado vikaa viko kwenye boksi la kuona kwako.
Kwenye box lako la macho. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba jua ni kubwa sana, ni mara nyingi sana ya dunia.
Ndio. Ya dunia.
Na unajua dunia ni kubwa, yani ukisema uchukue vibinadamu uvipange pange vijae mpira wa dunia, maana yake ni binadamu wengi sana. Lakini kwa sababu ya perspective, jua unaliona dogo.
Dogo.
Kwa hiyo sasa unapokuwa nje kwanza, jambo unaliona dogo, unasema ya. Ndio ninachofanya hapa ni kukuonyesha namna ambavyo how fair I am when it comes to linapokuja swala la kuyatazama haya mambo, mimi sisukumwagi na mihemko. Kwa hiyo mtu anayekwenda mfano Japan au popote pale, unakuja kugundua yani, naanzaje kulibadilisha hili dude hivi?
Kwa
Kwa sababu ukiwa kwa mbali unaliona dogo. Unaona hapa mimi na wewe hapa tulipo tuko nje ya mifumo.
Ndio. Ndio.
Tunaongea sana. Umenipata? Akiwa ukishaingia hatuna taarifa sahihi na hatujui uhalisia wa kilichoko kule ndani.
Inachagiwa na kwamba hatuna taarifa sahihi. Ndani.
Ingawa bado sio sababu. Yaani hiyo sio justification ya kusema kwamba ndio maana hatuwezi kurekebisha kitu chochote.
Kisifanyike chochote. Okay. Okay.
Hebu imagine kila mmoja wetu akiweza kusema mimi nachukua hatua, vitu vinaenda. Ni sawa na kusukuma gari. Mkitaka gari iende, wote kwa umoja wenu. Ndio maana tunasema twende. Unajua maana ya twende? Kwamba sasa apply pressure. Kwa sababu tunaambiana wote pamoja, ndio maana gari inakwenda. Ukitaka gari ile siende, yani mwingine awe anasukuma, mwingine awe hasukumi.
Kwa sasa una Unanivuruga sana kwa sababu gani?
Nimekuvuruga.
Ni kama vile ugumu wa hii mechi unaijua.
Yes.
Yaani unaona kabisa jinsi ilivyo ngumu. Na kuna muda wewe unavaa macho ya mtu ambaye yuko nje ya mchezo. Unaonya kama kocha, mtu ambaye yuko yule anakosea, yule anakosea, yule anakosea. Na wewe hujawahi kupata nafasi ya kucheza ndani.
Na ni haki ya kila Mtanzania hiyo. Ndani.
Kwa ninavyofahamu, labda kama kuna kitu nimesahau, haujawahi.
Ndiyo, sijawahi.
Unahisi siku kwa mfano mtu kama wewe ambaye watu wanakuona hivyo, au kwa mfano at least mimi nakuona kwamba huyu jamaa miaka yote hii anaonaga hizi vipi. Unahisi mtu kama wewe ukiweka pale mchezoni unaweza bado ukalaumiwa?
Yes and no. Unajua, kwenye haya mambo sijui kama nitakuwa natoka kwenye mstari, lakini hii nimelikumbuka niliseme. Mwaka 2016 nadhani kuna mtu aliniuliza swali, ndo kwanza Magufuli kaingia, akanambia, bana vipi, nini mtazamo wako? Yaani kama vile na mimi kama vile mchambuzi. Na mimi nikasema hata sikuangushi.
Ni mchambuzi kweli.
Nikamwambia kwamba Magufuli ameingia, ametukuta kwenye scoreboard, kwenye ubao wa matangazo inaonyesha 20-1. Yaani tumefungwa goli 20.
20.
Sisi tumefunga goli 1.
1.
Kwenye msingi wa swali lako ni kwamba tunapoingia kwenye hizi nafasi tunaingia na kuna mambo mawili. Aidha tulifanye mojawapo au tuyafanye yote. Unapoingia kwenye mechi ambayo mmeshafungwa goli 20-1 na mpira unaendelea, kuna aidha kuzuia goli nyingi zaidi zisiingie, sawa, au kurudisha kushinda.
Okay. Na kushinda mechi.
Umeelewa? Kwa sababu kama mmefungwa 20 maana yake uwezo wa kufungwa 50 pia upo.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sisi watu wengi huwa tunaingia tunakwenda kuzuia goli zaidi zisiingie. Lakini hata ukienda kuzuia, mechi ikiisha nyie mmefungwa. Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza kwa kuna watu watakaozuia, alafu kwa kuna watu watakaokwenda kushambulia, kufunga, kurudisha magoli 20 na ikiwezekana kwenda mbele.
Kwa usichague hizi regime hizi. Kila regime inabidi tu isiamue kwamba mimi nita defend.
Issue sio tu unajua sisi pia tunajisahau sana, sisi watu tunatatua kero.
Ijipange kipamoja.
Unalisikia sana hili neno? Kutatua kero ni jambo moja, lakini kuwafanya watu wakadevelop ni jambo jingine.
Kwa lugha nyepesi pia, mfano wako wewe wa kudefend, kero ni kudefend. Mfano wako
Maanake kero ni kudefend kwa maana ya kwamba tumemjadili George kule tunafungwa. Sijui kama unamkumbuka George. George ni mtu ambaye anaingizwa kwenye timu ya wafujaji wa mali ya umma.
ndio ya umma.
Yaani maana yake ni kwamba kimekusanywa kipato cha Watanzania wote na kikundi kidogo cha watu wachache kwa niaba ya Watanzania wote, kipelekwe hazina, kipangiwe matumizi ya kufanya. Kikundi kile wanakula ile hela. Kwa hiyo anayekwenda pale kuhakikisha anazuia kwanza zile hela zisiliwe.
Okay.
Sasa kutokuliwa kwa hela ni jambo moja. Tumefanikiwa, hela haziliwi. What next? Hela hizi hapa tunazifanyia nini?
Aziliwe. Isiwe inaishia
Kwa hiyo isiishie kuzuia tusifungwe. Kwa hiyo tunazuia kufungwa, maana yake tunazuia hela kwanza, rasilimali kwanza tunaziba zisipotee.
ziko sawa.
Tunao watu ambao wanaweza kwenda hatua ya pili. Sasa hapo ndipo creative mind inapoingia.
Okay.
Maana yake hawa viongozi hawa wanatakiwa wawe na uwezo wa kufikiria kesho sasa tunafanyaje?
Umeongea hivyo umenikumbusha katuni moja. Naomba nikuonyeshe.
Okay.
Maana sasa okay sawa, maana kwa George umeshazuia.
Umezuia. Yaani George anasaidia kuzuia visipotee.
Sasa unaenda wapi?
Haya, hatuibiwi kila sehemu lakini sasa watu tunaendaje mbele?
Hatuibii, what next? Sawa. Unaikumbuka hii katuni?
Yes, naikumbuka hii inayoonyesha ng'ombe na maziwa yaliyojaa, lakini yamefungwa kamba, kwa hiyo maziwa tena hayatoki.
Yes.
Sawa. Na hapa kunaonekana mkingaji wa yale maziwa, ameona yamefungwa, kwa hiyo anaondoka na kwenda kwa ng'ombe, kwenda sehemu nyingine.
Wengine. Huyo mchotaji.
Ni Afrika. Umeielewa hiyo katuni? Au ndo tutaenda kwenye kutoa tafsiri? Lakini sisi kuna vitu walikuwa wanapata kutoka kwa huyu ng'ombe.
Lakini
Sawa?
Kisijene nikaja maziwa yapo lakini kafunga.
Kaziba. Sasa hajafungua, anaenda kwingine.
Hata kwingine.
Kwanza aliyefunga ni nani?
Sawa.
Na kwa nini asifungue?
Takujibu kwa faida ya mtu anatazama hiyo katuni.
Na anakoenda ni wapi? Nijibu yote matatu.
Aliyefunga ni mwenye ng'ombe. Huyu unayemwona sio ng'ombe wake.
Bwana.
Sio ng'ombe wake huyo.
Aha.
Sasa angeamsha mtiti hapa, nani kafunga ng'ombe wake? Huyo unamwona na kindoo chake, huyo sio mwenye ng'ombe. Mwenye ng'ombe kafunga.
Aha.
Hana mashine. Unajua ufugaji wa kisasa kuna mashine za kukamua zile, maana unaiweka kwenye chuchu afu inanyonya.
Sawa.
Kwa hiyo hata loki zake pia zipo. Sasa huyu jamaa anaona hakuwa na loki, yeye kaamua kufunga kamba namna hii.
Anakwenda huku kwingine ni wapi?
Sijui, pengine kuna ng'ombe ndio hapo huko.
Ng'ombe ni nani? Ng'ombe ni nani? Mwenendo ni Afrika. Ng'ombe wengine ni nani?
Ng'ombe wengine ni nani na ng'ombe huyu ni nani?
Toa majibu. Toa macho.
Anatoaje majibu wakati yako simple hayo majibu? Majibu simple kabisa. Umezoea vya kunyonga, vya kuchinja uviwezi, inabidi yani tafuta ng'ombe wako.
Nikupe tafsiri yangu.
Hana ng'ombe.
Nikupe tafsiri yangu mimi.
Nipe.
Nilivyoiona hii, ni katuni ya siku nyingi kidogo.
Hivyo ni tarehe ngapi?
Ila ni mwaka huu.
Imeandikwa mwaka huu eh? Kwa maana ya hatujui utakuwa unakiangalia lini hiki kipindi, lakini 2025.
Ni around 2025. Ndo hapo ndo shida ya katuni zako bwana mkubwa. Maana zinaweza kuwa nyingi sana.
Yeah.
Mimi sikuona kama ng'ombe sio wa kwake. Na declare interest. Nasema wazi.
Sasa kwanza kupata picha, kwa sababu gani? Yale maziwa unayoona yamejaa, si ndio? Yaani jinsi yalivyochorwa unaona yamevimba, maana yake maziwa yapo. Sawa? Alafu yamefungwa chuchu kamba. Alafu unamuona kabisa ujamaa ananyanyuka, anaondoka na kindoo chake kitupu. Umeona? Kwa maana yake huyu ng'ombe sio wa kwake.
Au inawezekana ni ng'ombe wake lakini amemrithi. Alafu hajafundishwa kumkamua.
Maybe.
Kwa sababu dogo anaonekana pia ni yanki.
Maybe.
Mimi tafsiri yangu mimi. Hii mifumo ya uchumi kama nchi za Kiafrika zimerithi. Tulipata uhuru, hiyo mifumo yote hiyo tukakuta tayari nchi zinakuwaga zina benki kuu bwana. Nchi zinakuwaga zina wizara, yani umeelewa? Kuna ile miaka sijui ya 70 mimi sikuwepo.
Ndio.
Wameleta sijui ma structural adjustment policies sijui na nini vitu kama hivyo.
Yes.
Yakachangia, yakaleta element za uchumi wetu, uendeshwaji. Hii mifumo iliyopo tumeirithi. Afisa katoto ka Afrika kanashindwa kuingamua. So, kwa mfano una madini, lakini ukamuaje madini, uzikamuaje zikuletee manufaa wewe na watu wako katika namna ambayo hujui na huja figure out miaka yote.
Maanake una rasilimali na watu wako.
Mwisho wa siku unaenda kutembeza bakuli kwa ng'ombe wengine. Mimi kwangu ng'ombe ilikuwa ni nchi na mifumo ya nchi.
Lakini ndio ujinga wa katuni unajua. Hiyo maana pia inafiti. Na nikwambie kitu. Hii ni fasihi. Ndio maana mimi unaona nakwepa sana, siwezi kutoa tafsiri.
Kutoa tafsiri moja kwa moja.
Kwa sababu gani? Mimi nishawahi kupewa tafsiri zaidi ya nilivyochora.
Na ilikuwa konki zaidi.
Miaka mingi sana nakumbuka. Nimefika Kinondoni long time. Hata social media hizi hazipo. Hapa nazungumzia miaka karibu 28 iliyopita kutoka leo. Tena nakumbuka ni Kinondoni Mkwajuni. Siku nilikuwa nakwenda kufanya service ya gari, nikasoma gazeti. Huyu jamaa alinipa tafsiri zaidi ya nilivyochora.
Okay.
Zaidi ya nilivyochora. Kwa hiyo wewe wakati unaongea, mimi nimekwambia ng'ombe sio wa kwake. Sawa. Lakini wewe unaniambia huyu jamaa inawezekana ng'ombe ni wa kwake. Lakini huyu jamaa ana vitu. Alafu vitu hajui. Kwa hiyo inawezekana pale angetafuta kisu akakata ile kamba.
Akakamua.
Kwa sababu manake inaonekana anayo access ya kumfikia ng'ombe. Lakini kwa sababu hana tools, hana vifaa.
Kwa hiyo thinking yangu mimi ya katuni, ndio maana umesema umenikumbusha hii katuni. Kwa sababu gani? Tulivyotoka kuongea kuhusu kulinda magoli, kuzuia magoli wakina Georges.
Kuzuia tusifungwe zaidi.
Sasa unakuja umesema upande wa pili tunarudishaje magoli?
Upande wa pili tunarudishaje magoli na kufunga?
Ina maana tunapataje kipato zaidi, tunafanyeje? Ndio mimi ulivyoongea hivyo nikakumbuka hii katuni.
Yes, yes.
Lakini basi hivi nimekuwa interested kujua Maana yako halisi ilikuwa ni
Sasa hii tukae na hiyo hiyo ya kwako. Tukae na ya kwako. Kwa sababu mimi pia nimeipenda.
Ah, umeipenda hii?
Kwa sababu inahamishika.
Okay, sawa.
Ng'ombe wa kwake. Maanake ni madini yake. Si ndio? Tena wakati mwingine inaumiza sana. Hivi unajua sisi tunaweza kwenda umbali wa kilomita 40 kutafuta maji. Wakati mita 40 chini kuna maji.
Yeah, ni kweli kabisa. Inasikitisha.
Unaelewa?
Inatokea mara nyingi vijijini.
Okay, kilomita 40 nimetia chumvi sana. Kilomita 4 kutafuta maji. Wakati mita 40 chini kuna maji.
Chini.
Unajua sisi Afrika tuna deposit kubwa sana ya maji. Ni maeneo machache sana ndio yana ukame. Unanielewa? Maana unajua dalili ya maji ni nini? Unaona tu vegetation, unaona tu unaiona mimea, unaona kuna wenyewe wataalamu wana uwezo wa kujua hata aina ya miti. Yaani wakipita nakwambia hapa kuna ukame. Kwa sababu kuna miti ile ambayo mizizi yake ni mirefu inafuata maji chini sana.
Chini.
Inakwambia hapa maji yako mbali sana. Na kuna miti mwingine akiona anakwambia kabisa. Na hii mimi nikwambie tena, hawa ni watu ambao yani hata si wataalamu wa geology. Umeelewa eh? Sijui miamba nini, wazee wetu hawa. Unajua hicho kitu eh? Vijijini unajua kuna watu wakiambia hapa hapa chini kuna maji, anajua.
Kuna na unachimba unaona kuna
Na unachimba unakuta maji. Kwa hiyo umeona namna ambavyo tunaweza tukatembea kilomita 4 kutafuta maji, na njia nzima tunapotembea tunayakanyaga maji.
kutafuta maji. Kumbe tungeenda tu chini.
Ehe. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hiyo.
Kwa sababu hatuna teknolojia, hatuna vifaa, hatuna
Hapana. Kwanza teknolojia ni nini? Google hapo. What is technology? Wewe tuangalie.
Ehe.
What is technology?
By definition.
Ehe, by definition.
Sema kwako na mimi natafuta kwangu.
Technology ni the application of scientific knowledge for practical purposes, especially in industry. Sawa. Maanake ni matumizi ya maarifa ya kikanuni. Unajua science ni kanuni eh?
Ndio.
Ndio maana unaona utasikia haijakuwa proven kisayansi, kwa sababu ni kwamba kanuni inasema wewe ukiniambia hiki kinapaa, kinapaa vipi? Ndio hapo zinapokuja sasa ni application ya kanuni za kimaarifa kwa ajili ya kutatua changamoto.
Ni application ya kanuni. Yes.
Sawa? Hata chepe, beleshi ni technology.
Yes.
Kwa sababu kwa zama zake si umetoka kwenye kuchota kwa mkono unatumia, sawa.
Ndio. Yeah. Kuchota kwa mkono.
Hata jembe, teknolojia ya wakati ule ilipokuja plau ilipotengenezwa, maana yake ni teknolojia sasa, lakini kazi yake ni ile kutifua ng'ombe, kuvutwa na mnyama.
Likaja kwanza lile la kusukumwa na kwanza tuassume kwamba walikuwa jembe linachimba, linalima.
Yeah.
Kwa kama wale waliokuwa wanafanya hunting and gathering, wale walikuwa wanachimba mizizi, walikuwa wanatumia mikono labda. Baadaye wakaanza kuokota vijiti.
Ehe.
Baadaye ikaja jembe la mkono.
Ehe.
Baadaye ikaja kukwatua kwa plow.
Plow. Ehe.
Baadaye ya trekta.
Tractor. Umeelewa? Maana yake ni matumizi ya hiyo maarifa hayo ya kikanuni. Sawa bana. Hiki kitu nataka nikibebe. Sisi kwetu tunasaga mtama kwa kutumia mawe yale.
Sisi tunasaga unga wa bagia, bagia tamu kabisa.
Au unanielewa? Maana yake ni jiwe na jiwe likisuguana, ambapo kwa mikono unaupataje ule unga? Huwezi. Au utaupata kwa tabu sana kuanza kusaga, mwisho unaula mtama kama ulivyo. Kwa hiyo teknolojia maanake unachimbaje, unafikaje chini? Binadamu amepewa hiyo akili. Sasa hizo zilikuwa ni zama zile na zile na zile. Yaani leo kila kitu kipo cha kuchimba, lakini unatembeaje kilomita 4 kufuata maji wakati mita 40 chini kuna maji? Au futi, actually futi 40 chini kuna maji. Maanake mita 10, mita 15 kuna maji.
Kwa teknolojia ipo.
Sasa ipo leo tuna shida ya vitu vya kuchimbia.
Kama hauna utanunua. Utafanya nini?
Unakodisha, unanunua.
Utakodisha, utafanya nini?
Yes.
Tunakwama wapi?
Unaniuliza mimi tena?
Ndio.
Nikuulize wewe, mzee wa framework na thematic areas.
Policies.
Tunakwama wapi? Ukijiuliza upate majibu, sema ukweli kabisa, upate majibu. Mimi kwa sababu nakwambia hivi, kijijini kwetu kwa baba yangu bado maji unayafata mbali sana. Kuna sehemu inaitwa Jalao. Utafiti. Utafiti unajua ni kutafuta.
Au shida ni utumizi wa maarifa tulionayo. Kwa mfano, umesoma mahali, nimepita Mafinga siku za karibuni, naambiwa kule Mchina anatoa ile ile miti ile. Tulikuwa tunangoja ikue, tupasue, tuuze mbao. Unaambiwa jamaa anavuna gundi.
Mimi naondoka bana. Tena huko usinipeleke. Yaani huko usinipeleke huko.
Anavuna gundi, unaenda wapi? Kaa hapa.
Usinipeleke huko, usinipeleke.
Anavuna gundi.
Ah, huko usinipeleke.
Umeelewa?
No, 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 no.
Sasa
Ah, bana, huko usinipeleke. Huko usinipeleke. Huko usinipeleke.
Basi okay, tuache pembeni.
Unajua sasa, unajua kwa nini wale jamaa wanaweza kufanya vile? Kuna kitu kinaitwa utafiti. Utafiti unajua ni kutafuta. Maanake ni kutafuta. Mara nyingi sana hawa wenzetu, si tafiti zote ni zile ambazo zilikuwa zinakwenda kabisa za kitaaluma zile. Unajua by kufanya vitu, kuna vitu accidentally unakutana navyo.
Okay.
Utomvu wote tunaujua.
Yes.
Sisi tuna gundi ya mkorosho. Mkorosho unajua una gundi.
Okay.
Hivi sikumbuki ni kwamba ukiukata tu ule mti unatengeneza utomvu wenye gundi au vipi, lakini tulipokuwa wadogo unaweza kutengeneza vitu vingi kwa kutumia gundi. Sisi korosho tukiwa tunachoma zinajichoma zenyewe kwa sababu ina mafuta. Na yale mafuta yanakamulika.
Okay.
Na yanakuwa mepesi. Sasa mkiwa mnahangaika kufanya tafiti, mnajua hiki kinafaa kitu fulani, hiki kinalipuka, hiki kinawaka, hiki kinafanya hivi, hiki kinafanya hivi. Kuna project tulikuwa tunaifanya sisi Tabora. Leo unaambiwa Mchina akienda pale, akiingia shambani kwako, shida yake sio jani tu la tumbaku, anataka mche mzima. Washajua ule mti una nini, mzizi una nini.
Kwa sababu ya research.
Research.
Sasa shida moja hapo hapo. Unajua kwamba kila mwanafunzi haumalizi shule bila kufanya research.
Bila kufanya research, yes.
Na auwe profesa, yani ni ma research.
Yes.
Ni research, research, research.
Yes. Na iliyokamilika unaicompile na ipo inakuwepo.
Kwenye taasisi zetu za elimu.
Yes.
Kwa tuna vyuo kede kede.
Nafikiria kwenye kila kundi linalomaliza kuna wanafunzi wangapi? Ina maana kuna researchers ziko ngapi?
Na research huwa zinahamasika zitokane na matatizo yaliyo kwenye jamii.
Maana yake tengeneza utatuzi.
Kwa ninaamini kwamba kama huwa wanafaulu kweli watu, huwa tunafaulu, na ni kwamba huwa tumetatua matatizo, research zetu huwa zinakuwa zina address matatizo ambayo yako kwenye jamii kweli. Ndio tunaona wanapata PhD, wanapata professor nini. Zinaishaga wapi sasa kama bado
Ziko makabatini, lakini ziko pia ambazo zinatumika, ziko zinazonunuliwa. Inawezekana.
makabatini zinafanya nini?
Nauliza mimi, zipo zimekaa. Kwa maana yake ni kwamba kwa
Yaani hii commercialization kutoka kule kabatini kwenda, yani kuna mkwamo wapi? Kwa uzoefu wako.
wewe
Unajua nakuuliza wewe, utanisamehe, nakuuliza kwa sababu unajua bwana una miaka 35 sijui unachora katuni 35, unaangalia Tanzania katika jicho la mainstream kila siku, kuna issue gani?
mingi duniani.
Alafu na unaziweka kwenye mawazo.
Wewe ambaye chuo kinataka kukupa makaratasi yake ya mwishoni ya kukuthibitisha kwamba umekwiva na wajibika kufanya utafiti, unachagua topic alafu unaenda kuifanyia kazi, kwa maana ya kwamba manake utafiti unahusisha kutoka wewe kwenda kwenye ile topic, kwenye area uliyoichagua, unakwenda kupekua, sawa, unaenda kukusanya data, si ndio?
Ndio.
Unakwenda kufanya mambo mengi sana, mwisho wa siku unapata kitu unatuletea sisi, sawa, unaidefend ile, si ndio? Unapambana nayo manake, si ndio?
Ndio, Ndio, mpaka wanaipitisha.
Mpaka kieleweke, mpaka inapita na wewe mambo yako yanakwenda. Mimi nakuuliza wewe, wewe unaniuliza mimi, hizi zile zinakwenda wapi? Wewe uliyeandika, wewe ndio umekwenda mtaani, wewe ndio umekwenda field, wewe umekwenda kuona tatizo. Kwa nini usiifanyie kazi?
Oya, mchongo freshi.